Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Moja ya issue ambazo zina trend bado ni still ni ile issue ya dada yake na Diamond Platnumz, Esma Platnumz pamoja na mwanadada ambaye ni maarufu sana kwenye mitandao ya kijamii na mwanaharakati Mange Kimambi. Na hii ni baada ya ile interview ambayo aliifanya Esma na kusema kwamba Mange Kimambi hajielewi na anaingilia mambo ambayo hayamuhusu. Na baada ya Mange Kimambi kuweza kupata ile interview, aliamua kuiposti siku ya jana na kuweka maneno makali sana akiyapeleka moja kwa moja kwa bidada kuitwa Esma Platnumz. Na baada ya hapo pia amechukua time yake na kuendelea kumuongelea zaidi Esma Platnumz kwenye mambo mbalimbali, ambapo leo kwenye kitu ambacho kina trend ni ile screenshot ambayo inaonyesha moja ya chatting pamoja na voice note ambazo ametumiwa mtu ambaye ni mtangazaji wa kituo cha television nyumbani Bongo Tanzania, na ni voice note ambazo zilikuwa anatakiwa aweze kurusha kwenye kipindi chake ambacho kinahusu masuala ya udaku, lakini hakufanya hivyo. So Mange Kimambi amezipata na baada ya hapo ameziposti kwenye kurasa yake hizo voice note ambazo zinasikika, na kikubwa ambacho anasema ni kwamba mwanaume wa dadake na Diamond ni kwamba yuko kwenye mahusiano na mtu mwingine na amempa mpaka ujauzito. Kwa hiyo anasema kwamba kwa nini Esma saizi asidil na kuweza kurudisha ndoa yake iweze kuwa na amani, na ameanza kukomaa na upande wa mahusiano ya kaka yake. Hicho ndio ambacho anasema Mange Kimambi, na ameandika amesema, alafu na wewe Sudi Brown, kumbe ubuyu wa Esma kuachika unao long time mpaka mtoto wa Kinyarwanda umeshamuhoji na kimimba chake, alafu Petit akakupa vihela vya Dubai na story ukaikalia kimya, ma voice note yote unayo, alafu ukaacha kulipua bomu. Kumbe huo unachagua watu wa kuwaumbua, anayekupa hela ubuyu wake unauzima. Hebu imalize hii story, ruka nayo this week, binti wa watu ana mimba, unatuangusha sana wapenzi wa Shilawadu. Hicho ndo ambacho ameongea, ameandika by the way Mange Kimambi kwenye kurasa yake ya Instagram, na ni post ambayo imejibiwa pia na Sudi Brown, ambacho amejibu amesema, huo ubuyu kweli nilipigiwa simu na huyu dada, na kabla ya kupiga simu nilichati naye kwanza, then ndo akapiga simu, na mlalamikaji huyo akasema nisubiri kwanza nisiruke na ubuyu huo, cause mlalamikiwa amekubali kupokea simu na amekubali kibendi, hivyo nikiendelea kurusha maana yake nitaharibu mahusiano yake na baba mtoto wake mtarajiwa. Kama unavyojua lengo la mwanahabari kama mimi ni na wengine si kuharibu mahusiano ya watu, hivyo nikapiga kimya. Leo ndo nashangaa amefikishwa Marekani. Sasa huenda bidada ametibuana tena na mwanaume na anayedai kuwa anahusika na ujauzito wake, na kama umesikia vizuri hiyo sauti, mimi nilikuwa na mdodosa dodosa afunguke hata kama wameshapatana kama anavyodai. Nilikuwa namjaza na msifia ili ya relax na kufunguka. Dada wa Rwanda, ungerudi tu kwangu kuliko kunirekodi na kusambaza kama hivi, kwa sababu hii unaweka sintofahamu kwa maraia, ionekane mimi nimehongwa. Au ungemwambia Damange kwamba Sudi nilimzuia asirushe hata wiki. Na akasema hata wiki na nusu iliyopita umenipigia simu unalia na kuniomba nisifuatilie hili swala, nitakuharibia. Najua ni wewe mwenyewe ndiye uliyevujisha mazungumzo yetu, bidada wa Rwanda. Ungerudi tu kwa sababu sisi wenzako kuna malalamiko mengi tunayopokea kila kukicha na tunashirikiana na mawazo ya walalamikaji kabla na baada ya kurusha mapovu hewani ili kuhakikisha solution inapatikana pia. Oh, kama haipatikani basi taarifa zote zimefika mjini. Na muda mwingine tunahoji tu katika kunyapia nyapia migogoro hata ambayo hata watu hawajaja kutulalamikia kama wa Mobeto enzi zile. Itakuwa kwako dada wa Rwanda. Kwa mfano ungerudi tuendelee na uchunguzi, na kwa kuwa umeshaleta duniani basi na sisi tunaendelea na uchunguzi, tabu iko pale pale. Hivyo ndo ambavyo amemjibu Mange Kimambi Sudi Brown baada ya Mange kulaumu kwamba Sudi alikuwa na huo ubuyu wa kwamba Petit Man ana mtoto amempa ujauzito mdada mwingine ambaye anapatikana Rwanda, na Esma haelewi chochote kuhusu hicho ambacho kina trend sasa hivi. Na ni posti ambayo imewekwa na Mange na imeleta comments nyingi sana. Nimeona comments ya Lucy Malando amesema, waombee wenzangu tunasoma comments tujuane tafadhali. Lakini official Aniza amesema chama cha waombea Tanzania. Official Mami Brand amesema jamani, Damange tuache basi kidogo tufanye japo kazi. Lakini Zarina Squares amesema Mange unaniacha hoi vipi, haujaona ya Wastara kule? Lakini pia Lucy Malando amesema kwa mara nyingine kwamba da Haya mambo sijui mwisho wake ni nini. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya comments ambazo zimetokea pia chini ya ile post ya Mange Kimambi ambayo ameweka screenshot ya voice note ambazo zilikuwa ni za mwanamke ambaye inasemekana ana ujauzito wa Petit Man, lakini pia na Petit Man, na inavyosemekana ni kwamba jamaa ana mtoto wa nje au ana ujauzito kwa mwanamke wa nje mbali na mke wake ambaye ni dada yake na Diamond Platnumz. So ni moja story ambayo tumekutana nayo pia mtandaoni na trend. So tukasema ile imekuja tukusogezee uweze kufahamu kitu gani ambacho kinaendelea.
Anaongea sana, ana mambo ya Kiswahili.
Alafu nyewe hajakwambia tu ukweli. Ukweli nyewe Wanyarwanda ni wazuri.
Alikuwa anasema, lakini sasa ndio hivyo alitaka kuleta janja janja.
Ndio maana AY naye ikaenda kuchukua Rwanda.
Rudi wewe. Haya, ne?
Na mimi naye naenda kuchukua Rwanda.
Ni kweli.
Peti naye Rwanda.
Ah, sasa sijui. Ndio hivyo.
Ila kwani nyie mna mpango endelevu wa kuendelea na mahusiano?
Eh, ndio.
Hapo sawa.
Eh,
Na mtapendezea.
kwa sababu
No, nakuona wewe mzuri na yeye unajua hivi uko, yani anapendeza, uko yani anapendeza. Vitu vinaenda.
Haya,
Lakini yes, Esma kishampa talaka.
sijajua bado, sijajua.
Hii sasa inabidi ujue na wewe utakuja kuolewa sehemu ambayo sehemu tamtamu ile ndio utakuja upigwe chini utaumia.
Amna.
Mimi unajua niko upande wake sasa, nikiona hivyo ukishinda ukapigwa chini kama mwanamke itakuwa sio jambo jema.
Ni kweli.
Alafu kama hivyo unavyosema wewe ni Mnyarwanda mgeni hapa Bongo, itakuwaje?
Eh, ndio sasa hiyo ndio itakuwa shida.
Hapa Bongo unafanya nini?
Nafanya platinum credit.
Mambo ya mikopo mikopo.
Eh.
Jamani na sisi lazima tunataka nikope jamani.
Eh, karibuni.
Bado sijafaidi vizuri. Kuna vitu takiwa nile zaidi, nile zaidi kwako. Siku ile umenyonya kidogo tu umenichanganya. Umeelewa ulikuwa unakunywa wapi na kwa nini umekunywa hujaniambia? Umeelewa nyege. Ah, thank you. Thank you so much baby girl. I'm so fucking tired. Na nimekunywa kunywa vipombe pombe vile vitatu. Ah, basi niko zangu kwa bedi tu hapa. Na.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.